Tangu mwezi Oktoba ya mwaka 2023, mabasi ya abiria yenye sifa yamepewa uhuru wa kusafiri usiku na mchana. Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri Ardhini LATRA ndiyo iliyopewa jukumu la kusimamia mfumo maalumu wa kufuatilia mwenendo wa mabasi ili kudhibiti madereva wanaokiuka sheria za usalama barabarani.
Tunaweza kujua hili basi lina overspeed na tunaweza tukachukua hatua kabla halijaleta madhara kwa watumiaji wa usafiri huo.
Mfumo huo wa VTS ama kwa kimombo Vehicle Tracking System unarekodi taarifa mbalimbali kulingana na mwenendo wa mabasi husika. Pia hutoa onyo ya mwito kwa dereva anapoendesha zaidi ya mwendo ulioidhinishwa. Sambamba na VTS, madereva wa mabasi wanatakiwa kuthibitishwa na LATRA kwa kutumia kitufe cha utambuzi kinachoitwa iButton ambacho ni mahususi kwa ajili ya kutoa taarifa zinazomhusu dereva.
Kwa hiyo ya iButton inatusaidia zaidi moja kwa moja kutambua moja kupata taarifa za madereva ambao wanaendesha hivyo vyombo vya usafiri.
Hatuwezi kukimbia kwa sababu tayari gari ina vidhibiti mwendo. Huwezi kukimbia zaidi ya hapo, na maana kwamba gari zitabeti.
Mabadiliko ya safari yamefanya kuwepo kwa kundi la wadau wa usafiri na usafirishaji linalofurahia fursa mabasi kusafiri nyakati za usiku.
Faida kwa mimi, faida imeongezeka sababu abiria wengi wameongezeka kwa sababu kwa kiasi tofauti na mwanzo ilipokuwa mwanzo.
Unaweza kufanya shughuli asubuhi mpaka jioni na usiku muda ambao nitakuwa nipumzike na safiri, kwa hiyo nakuwa nimeokoa muda.
Hawajaishia hapo tu, wapo waliokaririwa wakisema mabadiliko yaliyofanyika yanakwenda sambamba na mabadiliko ya mahitaji ya kiuchumi na kijamii.
Unaweza ukafika Dar es Salaam asubuhi, ukaingia Kariakoo, ukafanya shughuli zako, jioni ukageuza.
Watu wanaingia sokoni, wanaemea mzigo wao, wanafunga mizigo yao vizuri, jioni wanarudi kwenye gari.
Yapo mapendekezo yaliyotolewa ili kuzifanya safari za mabasi kuwa salama zaidi.
Hii kwa njia kutoka Makambako kuja huku njia kuja Songea, nadhani wa serikali wangeangalia barabara ni finyu sana.
Wajitahidi kufanyia service ili kusio kuna changamoto ya nani gari kuharibika njiani.
Mwaka 1994 serikali iliweka zuio la mabasi kufanya safari zake wakati wa usiku kwa sababu hakukuwa na usalama wa kutosha, lakini kukua kwa teknolojia ya mawasiliano, kuboreshwa kwa doria katika barabara kuu kumefanya safari za usiku kuwa za uhakika katika miaka ya hivi karibuni.